Kadhalik mimma nastaqbilu bihi Ramadan almubarak huwa at-takhliyatu qabla at-tahliya. At-takhliyatu qabla at-tahliya. Lazima Waislamu tunapokuwa katika masiku kama haya ya kuukabili mwezi wa Ramadhan na kuupokea mwezi wa Ramadhan, lazima tuzingatie haya masala ambayo ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Tunapokaribia musim kama huu, Waislamu kawaida, kutokamana na udhaifu tulionao, kutokamana na kasoro nyingi tulizonazo, tumeumbwa Waislamu katika hali nyingi sana za udhaifu. Kama qala al-haqq tabaraka wa taala, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu wa kila aina na kila namna. Tumekuwa na kasoro nyingi sana katika miezi 11 hii. Tumekuwa na aina mbalimbali za maasiya, aina mbalimbali za mukhalafat, aina mbalimbali za kukeuka na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah jalla jalalu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famin muqillin wa mustakthir, tofauti tofauti, yule anayefanya waziwazi, anayefanya kwa siri, yule anayefanya kwa wingi na anayefanya kwa uchache, wa ghairi dhalika min al-umur. Walam yaslam fi dhalika ahad, lianna al-insan 'urda lil-khata wa hakadha khuliq. Ya ibadi innakum takhta'una bil-layli wan-nahar, enyi waja wangu, hakika yenu nyinyi ni wenye kufanya makosa usiku na mchana. Fakullun minna yakhta, kila mmoja wetu anafanya makosa. Fa fi mithli hadhihi al-ayyam, tukiwa katika masiku kama haya tunajiandaa na kujitayarisha kupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tahliya. Tahliya maana yake ni mwezi wa kujipamba na mambo mazuri, mwezi wa kujipamba na taat, min salati tarawih, min qiraati alquran, min as-siyam, min silati al-arham, min albir wa alwan wa anwa' min at-tuqa wa ta'at. Hadhihi tahliya. Lakin qabla hadhihi tahliya la budda min takhliyati al-mawdi'. La budda kwanza pale pahala ambapo ndani yake tutaweka mambo mazuri ambayo ni moyo, ambayo ni mwili, ambayo ni viungo ambavyo tunataka kuyafanya yale mazuri mbele ya Allah jalla jalalu, lazima kwanza tujisafishe ili tuingie katika kujipamba. Na huu ni mfano wa mantiki. Leo lau utapewa glasi ambayo ni chafu haijaoshwa, halafu mtu akwambie lete glasi hiyo chafu nikuwekee maziwa ndani yake unywe, nikuwekee asir ndani yake unywe, au maji ya Zamzam, huwezi kukubali. Utasema hadha kub, hii ni kikombe au ni glasi chafu, fala budda an aghsilahu awalan, lazima kwanza nioshe. Fahakadha alqalb, hakadha aljasad, hakadha alinsan, la budda awalan an yunqiya nafsa, an yukhalliya nafsa qabla an yuhalliya, kabla kwanza ya kujipamba na yale mazuri ambayo Allah azza wa jalla ametuwekea fi Ramadhan almubarak, la budda an nukhalliya anfusana, lazima tupunguze mizigo ya maasi na tutoke katika maasi kabisa, ili tuwe tayari mwezi wa Ramadhani ukiingia, yale makosa mengi ambayo yameingia katika uzoefu, yameingia katika adat, yamekuwa ni mambo ya kawaida unayafanya kila siku, tayari itakuwa ni rahisi sasa kuachana nayo. Kuna wanadamu wamezoea kusema uongo. Haliwezi kuchomoza jua asubuhi, thumma taghrub ash-shamsu min dhalika al-yawm wa lam yakdhib. Hakuna mwanadamu, yani ni vigumu wako wanadamu kama hao ambao jua haliwezi kuchomoza asubuhi likaanguka, walam yakdhib fi dhalika al-yawm, kadhibat, tena uongo sio moja wala mbili. Sasa ni lazima katika masiku kama haya uanze kujiandaa na kuondoka na kujitoa katika mizigo kama hayo. Limadha? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ukija na wewe hujafanya mazoezi hapa nyuma ya kutoka katika makosa kama haya na madhambi kama haya na maasi, fasawfa yathqulu alayka al-iqla' min dhalika adh-dhanb. Kwa hakika Itakuwa ni uzito mno kutoka katika makosa kama yale. Ramadhani itaingia, utaona kusema uongo vile vile ni kama kawaida. Ramadhani itaingia, kutoa maneno machafu, maneno mabaya katika mdomo wako utaona ni kama mambo ya kawaida. Waqad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hawezi kuachana na uongo katika siyam ya Ramadhan, bado ulimi wake wasema urongo, bado viungo vyake na amali yake ni mambo ya urongo, Allah azza wa jalla hana haja na saumu ya mtu kama huyo. Huyu anafunga njaa, aljuu wal atash, hadha hadhuhu min as-siyam inda Allah tabaraka wa taala. Nastaqbilu Ramadhan bitakhliya, tunatoa mizigo katika miili yetu, tunaondoa mizigo katika mioyo yetu. Mioyo ina mizigo mingi ya maasi. Moyo una hasad, moyo unabeba maradhi ya hiqdi, ya chuki, moyo unabeba maradhi mengi ambayo mwanadamu hawezi kuyajua. Hata wewe mwenyewe uliye na moyo ule huenda usijitambue kwamba unayo maradhi kama yale. Sasa tuhasib nafsak qabla qudumi Ramadhan fatukhalli qalbaka min mithli hadhihi almaasi, utoke katika maasi kama haya. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام أحمد بن حديث أبي هريرة وعبد الله بن عمرو قال عليه الصلاة والسلام سئل من أفضل الناس يا رسول الله، nani bora katika watu؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم كل مخموم القلب صدوق اللسان. Mbora wa watu ni kila makhmum alqalb saduq اللسان. Mtume alayhi salatu wasalam kana afsah الناس, u'tiya jawami' alkalim. Wakati mwingine alikuwa anazungumza maneno na ibara ambayo wale walioko mbele yake sahabatu rasulillah alladhina kanu yatakallamuna bilisanin arabiyyin mubinin quraishiyin, walikuwa kuna maneno mengine kadhalika yanayopita kutokamana na ufasaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya rasulullah, kumwambia ewe Mtume wa Allah, saduqul lisan na'rifu, huyu aliye mkweli wa ulimi twamtambua. Fama makhmumul qalb, huyu makhmumul qalb ni mtu gani ya rasulullah? Qala alayhi salatu wasalam at-taqiyu an-naqiyu, at-taqiyu an-naqi, la ithma fihi wala ghil wala baghi wala hasad. Makhmum alqalb ni yule ambaye moyo wake umebeba hizi sifa alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Attaqi, moyo wake ni taqi. An-naqi ni moyo ambao ni safi, hauna haya maasi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameyataja. La ithma fi, hauna madhambi, wala baghyun, wala hauna uadui, wala ghil, wala hauna chuki, wala hasad, wala moyo usiokuwa na hasad. Hii ni mizan Mtume alayhi salatu wasalam ametupa kila Muislamu kuangalia, je, hal qalbi ana makhmum? Je, mimi moyo wangu ni makhmum? Kila mmoja aende akajiulize nyumbani. Khudh hadha almizan min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lita'rifa qalbak aina hu, ujue moyo wako uko wapi, na pale palipo na kasoro uanze kurekebisha. Litastaqbila Ramadhan wa anta naqiyun wa anta safi wa khali alqalb, moyo wako ni safi na moyo wako umeepukana na mambo kama haya mengi ambayo leo yanamzamisha Muislamu katika halaka, yanamtia Muislamu katika mambo mabaya, yanamtia Muislamu katika maafa na ufisadi wa aina mbalimbali. Chuki ambazo zimeenea kati ya Waislamu, hasad isiyokuwa na sababu iliyoenea kati ya Waislamu, uadui ulioenea katika mioyo ya Waislamu. Kul hadhihi maasi la budda an tukhalli qalbaka minha.